Mpendwa, katika jina la Yesu nakusalimu ujambo. Ni Dennis Onyamo. Mara nyingine inabidi kwamba nichukue clip za ndani ili kukujuza ama kukutaarifu yale ambayo labda tumeyatenda. Kuna clip niliweka jana na nataka nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji kwamba tumeweza kushughulikia yule kijana ambaye alikuwa na kidonda kwa mguu na kwa sasa mahali yake imeshughulikiwa katika hospitali moja ambayo tuliweza kumpeleka, na habari njema ni kwamba madaktari wamesema kwamba wacha wamuangalie, wapate kuona kama hicho kidonda watakimanage ama mguu utakatwa. Nashukuru sana wana Smile Foundation zenu, pia wenzetu wale ambao wamejitolea toka sehemu mbalimbali. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Pesa ambayo tumekusanya hakika ni kidogo na hatujui kwamba ataweza kukaa hospitali hadi lini. Saa zingine huwa tunampeleka mgonjwa hospitali na tunafanya approximation ya pesa kwamba inaweza tumika pesa kiasi hiki, lakini unakuta kwamba hali ya mgonjwa imezidi mpaka amekaa hospitali na bili imeweza kwenda juu kinyume na matarajio yetu. Kwa hivyo wale ambao mlikuwa na nia ya kutuma ya kuchangia yule kijana ambaye alikuwa na kidonda kwa mguu, tafadhali naomba kwamba mpate kuchangia, na samahani nilitumia namba yangu ya simu kwa sababu ukiangalia kwenye kile klipu akielezea ni kama yule kijana alikuwa abandoned, hamna ndugu, hamna kaka, hamna marafiki, hamna wazazi, so singeweza kupeana namba yeyote yule kutuma pesa, kwa sababu tumeona kwenye klipu nyingi ambazo tunapeana malalamishi na kutoka kwamba baadaye mambo hayakwendi sawa. So niliamua kutumia namba yangu and it is one of the rare cases unakuta kwamba sisi wenyewe tunashughulikia case tukiona kwamba hamna mtu yeyote ambaye surrounding hapo ambaye anaweza kuwa in charge wa kushughulikia kesi kama hicho. So tuliweza kukishughulikia sisi wenyewe na chochote ambacho tumekuwa tukipokea tumepokea direct kuja kwa simu yetu ambayo nambari yangu ya simu 0728 764 827 na majina yale ambayo yanajileta pale ni Dennis Onyamo. Kwa hivyo nawashukuru sana wale ambao mmekuwa pia mkiuliza kwamba ni namba gani ambayo tungeweza kutumia kwa sababu hamkuona namba ya mgonjwa pale. So kama kuna yule yeyote ambaye bado unajihisi kwamba unataka kuchangia, tumia hiyo nambari yangu ya simu ili upate kutoa mchango wako na yule kijana mguu wake upate kushughulikiwa. Kama ni kukatwa ukatwe, kama ni kuponywa upate kuponywa, upate kushughulikiwa ili apate kupona. Saa zingine huwa naweka klipu nyingi mpaka naipika kwamba kuweka zingine, lakini unakuta kwamba inabidi huyu mgonjwa apate kushughulikiwa. Na saa zingine huyu mgonjwa akipata hata advice, asipopata pesa pia tunashukuru kwa labda hii advice ambayo umempatia wewe mpenzi mtazamaji, huenda ikamsaidia kuliko kumwacha hivyo apate kufa kana kwamba hamna watu ambao wamekiona hicho kitu. Na nitakuwekea clip jinsi ambavyo tumeweza kuzunguka siku ya leo, jinsi ambavyo tumemchukua mgonjwa, upate kutazama mwenyewe na pia upate kutuombea na uombee TV yetu ya Mwamogusii kwamba Mungu atupe nguvu, atupe njia zaidi za kuweza kushughulikia mambo kama haya yakija mikononi mwetu, ili yapate kupata wafadhili na mwishowe wale wagonjwa wapate kupata smile katika maishani mwao. Kabla nikuwekee clip, nataka nikutaarifu mawili matatu kuhusu wale ambao wanamjua Sabina, dada Sabina ambaye alikufia kule Saudia, na kwa mipango yake Mwenyezi Mungu akaja Kenya. Sasa hivi tunakuwa na mazishi yake siku ya Friday. Wale ambao walikuwa wananiulizia mwelekeo ama direction kwenda kwao ni kupita Mugunga uende Kenyenya kwenda ndani ndio kwao Sabina. Na wengi wamekuwa wakilia sana kutokana na kushikwa kwa jamaa mmoja mtetezi wa haki ambaye amekuwa akitetea wanyonge katika nchi ya Saudia anayeitwa Mwana wa Mary. Habari njema ni kwamba aliweza kufunguliwa, hayuko ndani tena, amekuwa huru na tunamwombea popote pale alipo, Mungu azidi kumupa nguvu. Hayo ndiyo ambayo ninaweza kukutaarifu kwa sasa, na kuna wale pia ambao wanaendelea na mchango wa kuchangia kule, kuna wale ambao wanaendelea kuchanga kwenye magrupu ya WhatsApp kama kikundi cha The Real Queens 254 na Minto Mwamogusii na grupu zingine ambazo zinaendelea kuchanga. May God bless you guys for your effort to make sure kwamba mumempatia mwenzenu a well send off. Nasema kwamba wacha Mungu awabariki. Ikiwezekana hiyo siku ya Friday huende tukaenda live kutoka kwa ground pale ambapo Sabina atakuwa akizikwa, ikiwezekana kwamba tutakuwa pale na tutaweza kuyaweka mambo yote live mpate kuyaona. Ukitaka kutupata na ukitaka upate hiyo video ama ushiriki pamoja na sisi hiyo siku ya matanga, huenda ukaingia kwenye Facebook page yetu ya Mwamogusii TV ama usubscribe kwa channel yetu ya Mwamogusii TV ama Prophecy Audiovisual TV. Ikiwa kwamba unataka kutupata live Friday, siku ya mazishi, subscribe kwa hizo channel mbili, utaweza kutupata. Channel ya kwanza ni ya Prophecy Audiovisual TV na channel ya pili ya Mwamogusii TV. Subscribe hapo, utatupata tukiwa live. Pia kuna habari nzuri kwa wale ambao wanakaa nchi za nje, Saudia na nchi zingine ambazo Qatar. Kuna habari nzuri kwamba niliweza kuongea na ndugu mmoja ambaye ni mmoja wa shirika la maagent. Kaniambia kwamba wanataka kutengeneza hotline number. Iwapo kuna tatizo lolote, iwapo umeingia katika nyumba na umeona kwamba kuna matatizo yako pale, unapiga hiyo namba na moja kwa moja unaweza ukashughulikiwa. Ndugu Abdalla, may God bless you kwa sababu nimekufuatilia sana na nimesikia kwamba kazi ambayo unafanya ni kazi nzuri na wengi wanakusifia sana ndugu Abdalla, may God bless you. Pia nimeweza kuongea na David na kaniambia kwamba yale makosa ambayo yametokea madogo madogo wataweza kuya eliminate ili wanapofanya kazi kusikuwa na mapungufu. Kwa hivyo ndugu David, may God bless you, asante kwa bidii na asante mara ambapo uliweza kutusaidia. Pia hawa ndugu waliweza kunitumia baadhi ya clips ambazo ni birthday zinafanywa kule Saudia. Si nyumba zote ambazo zinakuanga na matatizo, ni nyumba moja moja unakuta kwamba ziko na changamoto, lakini walinitumia baadhi ya clips. Unajua wakati mwingi tunaonyeshwa clips ambazo ni mbaya mbaya na hakuna clip kizuri ambacho kimewahi kuonyeshwa kutoka nchi ya Saudia pale. Ni vile sina muda, ningekuchezea baadhi ya clips ambazo kutoka Saudia pia ni nzuri, wale ambao wasichana wako pale wanafanyiwa birthday, wanafanyiwa sherehe nzuri nzuri. Hivyo si nyumba zote ambazo unakuta kwamba kuna mabaya, kuna baadhi ya nyumba ambazo pia unakuta kwamba kuna mazuri ambayo yanatokea pale. Kwa hivyo ndugu Abdalla, David, hakikisha kwamba mambo yote yako sawa, tusije kwamba kila siku tunarekodi mabaya, kila siku tunatumiwa clips, kila siku tunasikia oh, hapana. Hakikisha kwamba yote yamekuwa sawa, ndio hata sisi tunajivunia kwamba wenzetu wakienda katika nchi za nje wanakaa katika mazingira ni mazuri, na tunakuwa promised kwamba watarudi wakiwa sawa ama wakiwa hai. May God bless you for the whole team. For now, wacha nikuletee video ya leo jinsi ambavyo tumeenda kule tukamchukua mgonjwa na tukaweza kumpeleka hospitali. Wacha Mungu akubariki. Endelea kutufuatilia katika TV yetu, katika channel zetu mbili za Mwamogusii TV na Prophecy Audiovisual TV. Subscribe, usikose kusubscribe kwa sababu ukikosa kusubscribe hautatupata hewani. Lakini ukisubscribe, meanwhile tukiendelea kutafuta frequency ama tukiendelea kungoja frequency yetu ikija, tafadhali kwa sasa endelea kutufuatilia kutoka kwa mtandao kupitia kwa kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Mwamogusii TV na Prophecy Audiovisual TV.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera. Bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, Bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere bae omoyo. Mbare bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwatie bakoria, batarere bae kende.
Gosaba tore, tosabe. Omuya Tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho ya chinsa echi, gwancha kwago kobakwe. Kwamanyire omosae oyo ekero abete gakoumia noo kwarenge absent. Mbuya mono ekero twerure, basamari batokire, bakomokonya akonywe ase obogima bwaye, nabo tware komanya okoboko kwago kororekane. Torwanerere, tunajua kuna vizuizi na vipingamizi, lakini tunaomba uviondoe. Jina lako lipewe sifa kwa sababu wewe ni mwema. Tumekuinua kwa sababu wewe ndio Elohim, wewe ndio Ebeneza. Na umbali huu wewe ndio umetuleta. Tunapotoka mahala hapa na ndugu Wanyama pamoja na kampuni nzima, tuomba kwamba uandamane nasi. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.
Tera na bari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Mbale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere bae omoyo. Mbare bare n'emechando naende emenge, nonye n'endagera tibabwatie bakoria, batarere bae kende. Batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae kende, batarere bae omoyo. Nyasaye nanchete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanchete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanchete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanchete omoyo bwokorwa. Era nabari bakorera, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, yatibita obomugusi. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
Ase emechando ere,
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enkabu neye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri.
Aa Mwamogusii.